Imebainishwa kuwa juhudi kubwa inayofanywa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi katika sekta ya elimu nchini imeweza kuleta mabadiliko makubwa katika elimu ya Zanzibar na kuongeza kasi kubwa ya ufaulu. Hayo imebainishwa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya 5 ya wiki ya elimu ya juu Zanzibar yanayoandaliwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali yaliyoshirikisha vyuo vikuu zaidi ya 75 kutoka Tanzania bara, Tanzania visiwani na mawakala wa vyuo vikuu kutoka nje ya nchi na kufanyika katika viwanja vya Maisara.
Rais wakati ameingia madarakani kwenye serikali ya awamu ya 8 alitafuta changamoto zote ambazo zinaikabili sekta ya elimu, na hakuamua tu, lakini aliamua kwa sababu wataalamu walielekeza kuna mambo wameshauri yafanywe ndani ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili tupate mafanikio mazuri. Kwa usikivu na ubobezi na uhodari wa Dr. Mwinyi alianza kushughulikia moja hadi jingine, na sasa sote tunakiri kwamba kuna mafanikio makubwa ya ufaulu. Na mimi naomba nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa, kwa niaba yangu lakini kwa niaba ya serikali, kuwapongeza sana ndugu zetu na wenzetu wa Wizara ya Elimu chini ya Waziri Lela na timu yake. Lakini niwapongeze sana wananchi, wazazi na wanafunzi kwa kuendelea kuunga mkono juhudi hizi, lakini kwa kutoa ushirikiano hadi kufikia hatua ambayo tumeifikia.
Hata hivyo, serikali imesema kuwa iko tayari kutoa ushirikiano wa kila aina ikiwemo kutoa na kupokea ushauri kutoka kwa mawakala wa vyuo vikuu nje ya nchi kama Global Education Link na kuzitaka taasisi hizo kuwa wazalendo na kuendelea kuwasaidia Watanzania kwa kufuata taratibu zote za usafirishaji na uhakiki wa vyuo wanavyowapeleka wanafunzi.
Kwa kweli ni washukuru, wanaendelea kufanya kazi kubwa. Vijana wetu wengi wameelimika. Zamani vijana walikuwa wanakosa fursa ya kupata mikopo, wanakosa fursa ya kupata scholarship kwa sababu tu ya kukosa ile miundombinu, lakini na kukosa wale vijana wa kuwasaidia. Lakini leo nimeona vijana wengi wa Kitanzania na kampuni nyingi ambazo zimecollaborate na kampuni nyingine na vyuo vingine wanafanya kazi nzuri. Hongereni sana serikali, tutakupeni kila aina ya ushirikiano ya kufanya kazi hiyo nzuri, na msisahau kuwa wazalendo mnapoendelea kuwatumikia vijana hawa, muhakikishe mnayafanya hayo kwa maslahi ya Watanzania wote. Serikali zetu zitakupeni kila aina ya ushirikiano na tuko tayari kusikiliza ushauri ule ambao mnautoa kwa zile changamoto ambazo mnaona zinajitokeza wakati vijana wetu wakifanikisha malengo haya. Niwashukuru wenzetu wote ambao wametoka nje ya nchi, vile vyuo ambavyo vimetoka nje ya nchi. Kwa kweli tunakushukuruni sana sana sana, na tuna appreciate ile support ambayo mmeitoa. Tunakukaribisheni sana sana, karibuni sana, asanteni sana.
Awali, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Bi Leila Mohamed Musa ameishukuru serikali kwa uwekezaji mkubwa uliofanywa kwa Wizara ya Elimu ambao umeleta mafanikio makubwa kwa Zanzibar, ambapo mwaka 2024 ufaulu wa wanafunzi kidato cha sita Zanzibar walipata kati ya Division 1 na Division 3 ni 3387 kati ya wanafunzi 3402 ambao walikidhi vigezo vya kujiunga na vyuo vikuu, ikiwa ni mabadiliko yaliyochangiwa na sera ya elimu.
Kwa mkoa ametoa kwa mkoa wake, lakini kiujumla matokeo yamepanda. Mwaka 2023 Division 1 mpaka 3 kwa Zanzibar nzima walikuwa ni wanafunzi 2570, lakini kwa mwaka huu 2024 Division 1 mpaka 3 mwaka 2024 ni 3387 kati ya wanafunzi 3402.
Wakati akitembelea mabanda ya Global Education Link, mkurugenzi wa taasisi hiyo Bwana Abdul Malik Molel alimweleza makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman juhudi kubwa zinazofanywa na taasisi hiyo kwa Watanzania wanaohitaji kusoma vyuo vikuu nje ya nchi kuwa kupitia Global Education Link Vyuo vikuu vya nje vimeweka gharama ndogo za ada katika kozi mbalimbali ikiwemo za udaktari sambamba na scholarship ili kila Mtanzania aweze kusoma na kutimiza ndoto zake.
Kwa vijana imefaulu kwa asilimia 99 point something, watoto 3,600. Ukiangalia division 0 huko ndo tunaziondoa, division 4 nazo ni less than 15. Tunaongelea division 1 na 2, hawa watoto wote wana qualify kuingia vyuo vikuu, ila competition kikompea na wanafunzi wa bara wako zaidi ya 100,000. Ukiongeza na wale wanaosoma vyuo vya kati wako 300,000 wanao graduate. Kwa hili huwa ni changamoto. Sasa Global tulichokifanya, vyuo viwili ama vitatu hapa ni vyuo vya afya, kwa maana school fees ni milioni 4, milioni 3, maximum milioni 5 kusoma kozi ya afya. Kuna kozi ya afya ya udaktari, hii ni kozi expensive duniani kote, lakini wapi tupeleke watoto? Tumenegotiate price kutoka Iran, kutoka Cyprus, China na nchi zingine kwa dola 3,000. Hii ni milioni 7. Kumbuka mheshimiwa, ndani ya vyuo vikuu vyetu private university wanachaji mpaka milioni 9, milioni 10. Kwa kupata mwanafunzi nafasi ya kozi ya afya kwa milioni 7, milioni 8 is very affordable. Kwenye technology computer mpaka dola 1,500, 2,000. Hii ni milioni 3, milioni 4. Kwa hiyo yako mengi tunaweza tukafanya, lakini kingine tumeomba scholarship. Tumepewa scholarship na government of Iran 50 scholarship 100%. Nitazikabidhi 100% full scholarship, na tunaendelea kuzileta zingine, na hawa wawakilishi wako hapa.
Maonesho ya tano ya wiki ya elimu ya juu yanayoandaliwa na kitengo cha uratibu wa elimu ya juu Zanzibar yameambatana na kauli mbiu isemayo ujuzi, umahiri na ubunifu katika elimu ndio nyenzo ya maendeleo ya taifa.
Informative TV,